Hi good people, good morning, good afternoon, good evening, good night from wherever you are watching me from. Najua kwamba imekuwa muda mrefu tangia tuzungumze kwa pamoja kupitia hii YouTube channel ya kwangu, lakini zaidi ya yote nipo mwingi wa matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi mpaka umbali huu, na una kila sababu ya kusema hakika yeye ni Ebeneza. Endapo wewe ni mgeni unajumuika nami kwa mara ya kwanza, nasema karibu tena sana, na kwa majina nafahamika kama Dynah Ndenga. Katika himizo letu siku ya leo, nipo hapa kukumbusha kwamba usihuzunike wala usifadhaike, maana maandiko matakatifu yanatujuza katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali, kuomba na kushukuru, haja zenu na zijulikane naye Mwenyezi Mungu. Na mstari wa 7 inaturemind kwamba baada ya kuomba na kufanya kila jambo ambalo linahitajika na tukiongezea shukrani, basi amani ipitayo fahamu zote za wanadamu itatawala nafsi yetu. Tatizo ni kwamba tunaomba lakini bado hatuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atatenda. Lakini ikiwa ni Sifa Thursday, nipo hapa kukumbusha kwamba yes, umeomba na bado haujapata majibu. Now change the game, maana praise and thanksgiving is a game changer. And once you do that, you'll find ya kwamba imani yako ndani yake Mwenyezi Mungu inaendelea kuwa thabiti, na zaidi ya yote amani ipitayo fahamu zote za wanadamu itatawala nafsi yako na itakuwezesha wewe kuendelea kumsubiri Mwenyezi Mungu mpaka hadi pale ambapo atatenda. Na mojawapo ya zawadi ambazo tumepewa sisi kama wale ambao tunamtumaini Mwenyezi Mungu ni zawadi ya furaha. Maana furaha ya Bwana huzaa ama huzalisha nguvu ambazo zinatuwezesha sisi kupanda juu ya zile dhoruba ambazo tunapitia katika maisha na kutuwezesha kutembea juu ya zile dhoruba zote ambazo tunapitia tunapomsubiri Bwana akaweze kufanya njia pasipo na njia. Maana kitabu cha Nehemia mlango wa 8 mstari wake wa 10, maandiko matakatifu yanasema hivi, pata ya mwisho ya mstari huo wa 10, ya kwamba furaha ya Bwana, kwa kuwa furaha ya Bwana itakuwa nguvu zenu. Na tunapozungumza kwamba furaha ya Bwana itakuwa nguvu zetu, kumbuka kwamba furaha ni chaguo na sio matokeo. Ni mimi nawe kuchagua kuendelea kumshangilia Bwana wa wokovu wetu, kuendelea kufurahi katika Bwana, tukijua kwamba sio ile hali ambayo tunapitia, bali ni Mwenyezi Mungu ambaye ni nguvu zetu. Ni Mwenyezi Mungu ambaye ni chanzo cha furaha zetu. Na hivyo basi katika kila jambo, kila wakati na kila dakika, tuchague kufurahi katika Bwana, ili nguvu zetu zikaweze kuhuishwa tena, ili tukaweze kupanda juu ya yale ambayo tunapitia katika maisha, tunapoendelea kumsubiri Mungu akaweze kutenda katika maisha yetu. Let the joy of the Lord be your strength, no matter the situation, the circumstance you are going through in life. Amen. Until next time, nafahamika kama Dynah Ndenga, nikisema thank you so much for your great support, for your love. May the Lord bless you and do you good. Kama hauja subscribe, kindly hit that subscription button, put on your notification button in that ninapo upload video nyingine mpya inakufikia wakati ambao unastahiki. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Kindly share, comment. God bless.